Dozen Selection.
Lunya siku hizi anajiita Ngwair. Ujue hiyo icon sio ndogo eh.
Ah, kabisa.
Yaani kujiita ALBERT MANGWAIR fulani hivyo sasa hivi hii generation sio swala dogo. Hiyo confidence Lunya imetoka wapi?
Sasa watu wana confuse, unakuta unaona kuna nimepost hiyo kwenye comment, unakuta mtu anasema kwamba huyu huwezi kuwa ALBERT MANGWAIR, huwezi kufanya kama ALBERT MANGWAIR. Unajua mtu anakwambia unajua hiki nini, lakini unajua Ngwair ni Ngwair, atabaki kuwa Ngwair. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kuwa kama Ngwair. Ngwair ni Ngwair, yani yule ni yeye, ile zawadi Mungu alimpa yeye Ngwair, umeelewa? Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anaweza kuwa kama Ngwair kweli. Lakini mimi ninavyosema mimi ni ALBERT MANGWAIR wa kisasa ni kwa sababu nafanya alivyokuwa anavifanya kwenye kipindi chake, umeona? Nafanya vizuri kwenye kipindi changu na mimi, umeona, alikuwa anapendwa sana na wasichana, alikuwa na mashabiki wengi sana wasichana. Mimi pia na mashabiki wengi sana wasichana. Kwa hiyo unaweza kuona kuna vitu vimefanana kidogo, na pia unajua Lunya pia atakuwa ni Lunya tu. Akitokea mtu mwingine atakuja atakuwa kama Lunya. Unataka kusikia taste ya Lunya utaipata kwangu. Lakini kingine ndio hivyo, najua watu hawawezi kukwambia kwamba unafanya kitu kizuri ukiwepo, umeona? Tangu yeye hakuwa anapata maua mpaka yuko hai. Hakuna mtu yoyote ambaye tulikuwa tunamsikia anasema Ngwair noma kipindi yuko hai, yeye mwenyewe asikie. Unaona, lakini baada ya kufa ndo kila mtu anasema kwamba leo Ngwair alikuwa noma, Ngwair alikuwa noma. Kwa hiyo yeah, lakini ni vizuri mtu kutoa maua yake akiwa hai. Imagine Ngwair angekuwepo sasa hivi asikie watu wanavyomsifia kwamba yeye ni mkali sana, umeona? Imagine angekuwepo mwenyewe asikie hiyo, aone hiyo, aifeel mwenyewe, lakini inatokea baada ya kufariki. Kwa hiyo ndio inakuwaga hivyo.